Kupambana na ufisadi EACC kwa ushirikiano na shirika la reli la Kenya limefanikiwa kurejesha ardhi ya umma yenye thamani ya shilingi milioni 281 jijini Mombasa kufuatia maamuzi ya mahakama ya mazingira na ardhi. Mahakama ilirejesha umiliki wa viwanja Mombasa vyenye thamani ya shilingi milioni 175 ambavyo viligawanywa kinyume cha sheria na kuuzwa kwa watu binafsi. Kiwanja kingine kilichopo barabara ya Tom Mboya chenye thamani ya shilingi milioni 15 pia kilirejeshwa kwa umma pamoja na viwanja vingine eneo la Tido vyenye thamani ya shilingi milioni 91. Wakati huo huo, EACC imethibitisha kukamatwa kwa mfanyikazi mmoja wa zamani wa halmashauri ya bandari KPA.
See behind us, which has a building and the ones we have just seen across, which are in front of this major building which is behind us, is part of Kenya Railway land, which was hived off and sold to third parties sometimes in 1999. In the year 2015, Kenya Railways filed a suit, and we also filed a suit as a commission in the year 2020. Both suits were heard in the High Court at Mombasa, and the High Court delivered judgment in favor of Kenya Railways and EACC. So this was a recovery through the joint effort of the owners who are Kenya Railways and EACC, and the land is valued at around 175 million Kenya shillings.
It has been almost 15 years of pursuing this case, and we feel vindicated, we feel pleased by the court ruling, and we are now ready to move on with the actual possession in paperwork for this property.
Mwenyekiti wa Rais wa Shirikisho la Makanisa ya Kiinjili na